Kutokea nchini Kenya, habari kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa na kushika hisia za watu wengi wana Afrika Mashariki na Afrika kiujumla ni habari kuhusiana na gari ambalo lilizama kwenye kivuko likiwa na mama pamoja na mwanaye Amanda. Sasa jeshi la maji la nchini Kenya kupitia Bwana Oguna wameweza kuthibitisha kwamba wameliona gari ambalo lipo kwenye umbali wa mita 58, lakini bado hawana uhakika kama gari hili ndio lile ambalo lilizama likiwa na mama pamoja na mtoto. Sasa hizi ni habari ambazo angalau zinaleta matumaini ya mili hii kupatikana. Utafahamu kwamba ni ndani ya siku 10 wamekuwa wakihangaika usiku na mchana katika kuhakikisha wanalipata gari hili. Kwa hivyo hii imekuwa ni habari by the way ambayo imewagusa watu wengi sana na kuchukua attention kubwa sana hapa Afrika Mashariki.
Ya, ni kweli ni taarifa ambayo kiukweli kila mmoja ilimsikitisha ukiangalia hali halisi ambavyo ilitokea ajali yenyewe na kivuko cha Likoni. Unajua sasa, yani shauku ya watu wengi ilikuwa ni kuona hili gari linapatikana, kwa sababu tayari kama ni gari limeshazama na miili haionekani. So nadhani familia, mume wa yule mwanamke ambaye ni Maria anatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa mkewe na mtoto wake. Lakini shauku ya wengi ni kufahamu nini ambacho kitaendelea. Lakini pia unaweza kuvuta picha ni kwamba unaweza ukaona ni kwa jinsi gani hii kazi imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu zaidi ya siku 10 unaona kabisa ni siku nyingi na bado gari halikuonekana. Umeona, japokuwa taarifa zimetoka kwamba wameona gari lakini hawajajua kama ndio lenyewe, kwa sababu wamesema lazima waende wathibitishe hata ile namba ya usajili, plate number, kuweza kuona kwamba ndio lenyewe au si lenyewe. Kwa hiyo kutoa taarifa moja kwa moja ni lenyewe inakuwa ngumu kidogo, lazima kidogo wafanye uchunguzi wa ziada kuweza kufahamu ni lenyewe au sio lenyewe, ukizingatia ni chini ya bahari, ni chini ya maji. Kwa hiyo hata jinsi ya kuona inakuwa si rahisi sana, lazima kidogo waongeze ujuzi na bidii ya ziada kwenda kuangalia na kuthibitisha kwamba ndio lenyewe au sio lenyewe. Na shughuli pale katika kile kivuko zimekuwa kidogo tofauti na siku zote, kwa sababu kwa asilimia kubwa wanafanya uchunguzi ili kuweza kubaini. Kwa hiyo hata usafirishaji, uvushaji ule umekuwa si wa kawaida kama siku zote. Kwa asilimia kubwa wataalamu wamekuwa wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanafahamu nini ambacho kimeendelea na kujua gari ndio lenyewe au sio lenyewe, kwa sababu taarifa njema ni kwamba wamefahamu eneo ambalo lile gari limezama, yani kituo ambacho gari limezama wameshaelewa ni eneo fulani. So ambacho wanakifanya wao ni kuweza kuangalia sasa kutoa hiyo gari au kuiangalia na kufahamu ndio yenyewe au sio yenyewe. Na sisi tungependa kuomba lio lenyewe, na hata kama ni miili au kufahamu nini ambacho kimeendelea humo ndani tuweze kujua, kwa sababu sasa hivi kila mtu yuko njia ya panda, haelewi nini ambacho kinaendelea, aidha watapata miili au hawatapata na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua ambacho kipo chini ya maji ni ngumu kuona kirahisi, na ukizingatia pia wanasema ni umbali wa mita 57, si karibu 58, ni mita nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kazi ilivyokuwa ngumu kwa kiasi fulani.
Na unaweza ukaelewa ugumu ambao wamekutana nao katika kuhakikisha pengine wanafanikisha zoezi hili. Nilikuwa namsikiliza Cyrus Oguna akiwa anaelezea, anasema waliweka vituo 14 ambavyo walikuwa wanavifikiria ama walivihisi pengine huenda lile gari likawepo kwenye hivyo vituo, moja ya hivyo vituo. Kwa hivyo wakaanza kwenye kituo kimoja baada ya kingine, na siku 10 zote hizi wamepitia vituo 10. Kwa hiyo ina maana kila siku walikuwa wanakagua kituo kimoja, cha pili, mpaka vimefika vituo 10. Kwa hivyo baada ya kumaliza vituo 10 wakawa wamekosa, vikawa vimebaki vituo 4. Na katika hivyo vituo 4 basi ndo kimoja kimekutwa na hilo gari. Lakini unaweza ukaelewa kwa kina cha mita 58 ni kina kirefu, yani kwenda chini ya maji ni kina kirefu sana. Na kama alivyokuwa anaongea hapa Oguna, anasema hii imewafanya waweze kutumia mitambo ambayo imeenda kule kwenda kupiga picha, na mtambo huo amesema una uwezo vile vile wa kusense sauti ama kusikia sauti kutoka chini na kuleta juu. Kwa hivyo wamezipata hizo picha na mwisho wa siku wamezikagua, wamejiridhisha kwamba ni gari, lakini bado hawana uhakika kama je ndio gari ambalo lilizama likiwa na Maria pamoja na mwanae Amanda.
Ya, sasa chengine unaweza ukavuta picha kwamba unajua kadri siku inavyozidi kusogea, unajua ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, imefika wiki, sasa hivi ni siku 10 au 11, ni ugumu wa kazi unazidi kuongezeka, kwa sababu unajua kama kitu kipo chini ya maji, unaona kinazidi labda kujitetea katika tope, au kuzidi kusogea sehemu nyingine. Sasa kuchelewa kwa kuokolewa mapema ndiyo imeongeza ugumu wa kazi. Aidha kama ingesaidia kuona mapema ingekuwa ni rahisi kuliona gari kwa haraka zaidi, lakini shughuli imekuwa imechukua muda mrefu. Kwa hiyo hii kuchukua muda mrefu pia inaongeza kazi kuwa ngumu, na ndio maana hata huyu kiongozi imekuwa kwake ni ngumu kuweka wazi kwamba ile gari ndio lenyewe, kwa sababu lazima uwe na uthibitisho. Siku ni nyingi, alafu bahari ndani na vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kuchelewa, siku zimekuwa ni nyingi, wiki na siku kadhaa, imewafanya wao kutokuwa na majibu ya haraka kama ndio lenyewe au sio lenyewe. Kwa hiyo hapa naona ni ile kuwa na siku nyingi imepelekea kidogo kazi kuwa ngumu, na hata hao waokoaji kutumia muda wa ziada na akili ya ziada kuweza kupata uhakika kwamba ndio lenyewe au sio lenyewe.
Hapo kwenye kunini hapo nilikuwa namsikiliza nasema kwamba kulikuwa kuna mgongano kwa sababu inaonekana kuna watu, makampuni binafsi yalikuja wakasema wao kwamba wataweza kufanya uokozi ama kutatua na kuweza kuliona hili gari. Na wao inaonekana pengine, yani kwa kile kinachoonekana kulikuwa kuna mvutano baina ya serikali na hawa watu ambao walikuja ni watu binafsi ambao walijifanya wao wana uwezo kwa mujibu wa maneno ya huyu Cyrus Oguna. Umeona? Kwa hivyo inaonekana hii nayo vile vile imeweza kuchangia zoezi hili kuenda kwa muda mrefu ama kuchelewa kufanikiwa ama kuzaa matunda. Lakini kwa kile kinachoonekana anasema kwamba serikali ya Kenya ndio iliingia front na kwa kupitia jeshi la Navy ama jeshi la maji la nchini Kenya ambao wameweza kusaidia mpaka sasa hivi kuweza kufanikisha kuona tu hata hilo gari, na hii inaamsha matumaini ya kwamba pengine wakaweza kuipata hata hiyo mili ya Amanda pamoja na Maria. Lakini kingine ni kwamba utakumbuka wazee wa eneo lile la kivuko walisema kwamba waliwaomba familia kwamba wafanye kafara ama watoe kafara kwa maana wachinje ng'ombe na nini, kwa sababu inasemekana hapo zamani ilikuwa inafanyika ibada ya mizimu na vitu vingine kutokana na imani za wazee wa eneo hilo. Lakini familia naona ilikataa, especially baba ama mume wa Maria na baba wa Amanda walikataa hilo swala kwamba haiwezekani kuweza kufanyika masuala hayo ya kafara na vitu vingine kama hivyo. Yes, na wao walidhani pengine mizimu imekasirika ama imegafirika, ndio maana ajali kama hizi zinakuwa zinatokea.
Yeah, unajua hizo ni issue za kiimani na mambo kama haya mara nyingi yanafanyika sana. Unakuta sometime labda kitu kama hicho kinatokea na watu wanaamini labda tukimwaga damu au kufanya kafara fulani inaweza ikawa ni suluhisho la kitu fulani. So kuna baadhi ya wazee wapo wanaamini hivyo, lakini kwake yeye imekuwa hana imani hiyo. Kwa hiyo ni issue ya kiimani, kila mtu anakuwa na imani yake. Lakini mimi nadhani matumaini yapo sasa hivi kwa sababu muda ni mrefu, ni wiki na masiku sasa, lakini kama wameweza kuona kuna kitu kama gari, umeona, hiyo tayari ni matumaini mapya. Pengine uwezekano wa kuliona hilo gari itakuwa ni rahisi. Tunaomba tu Mungu lio lenyewe. Taarifa mbaya ni kwamba tukaambiwa sio lenyewe, itakuwa ni taarifa mbaya kwa familia, lakini pia kwa watu wote ambao pengine wanatamani kuona nini ambacho kitaendelea baada ya kuona gari ambalo wamezama ndugu zetu. Kwa hiyo mimi naomba Mungu tu afanikishe kuweza kulipata hilo gari, na basi tusikie taarifa kwamba wakisema jamani, ile gari ndio yenyewe tumeiona, kwa sababu kama wameona gari tayari ni hatua nzuri ya kufikia lengo husika. Ubaya ni kwamba wamezama sana chini, wamepeleka vifaa lakini hawakuona kitu kwa siku 10. Unaona? Kwa hiyo kama kuna matumaini ya kuona kuna alama ya gari ndani au kuna kitu kama gari, tayari kuna matumaini kwamba.
Yeye amesisitiza kwamba kwa sababu mwanzoni wakati anaongea alisema kwamba kitu kama gari, lakini mwishoni akaja kuthibitisha kwamba ni gari limeonekana, na yeye ndio maana anashindwa kutoa kauli ya moja kwa moja kwa sababu bado hawana uhakika kama gari hili ndilo ambalo lilizama. Umeona, kwa sababu anasema vitu vingi vinazama hapo kivukoni. Unaweza ukathibitisha kama ni gari lile alafu kaja kutoa ukakuta ni kitu kingine, alafu ikaonekana kama serikali ama kama jeshi la maji mmedanganya na vitu vingine kama hivyo. So wao wenyewe bado hawana uhakika, na ndio maana wamesema kwamba wanasubiri gari hilo liweze kuopolewa ama litolewe, wajiridhishe kwamba ndilo lenyewe.
Mimi nimejiuliza kitu kimoja. Unajua kama ni gari imezama muda mrefu, kama ni rangi pia inapotea, inakwenda kama kutu. Hata muonekano wa rangi ya gari inakuwa haionekani. So kwa hili hapa kama wao, labda mimi ningekuwa na hamu sana kuuliza muonekano hilo gari likoje. Aidha labda maji yamefanya usijue rangi ikoje au ni vipi.
Kuna vitu vingine vya kijeshi wao hawawezi kuongea kila kitu, umeona. Kwa hivyo wametoa tu taarifa za mwanzo kwamba gari limeonekana, umeelewa. Kwa hivyo kama gari limeonekana, inabidi sasa wananchi nao tuwe wavumilivu Kusubiri kuona gari hilo ni kama ni lenyewe ama silo. Wao hawezi tu kusema moja kwa moja kwamba picha sisi zikoje na nini. Kuna vitu vingine ni vya wao kama wao, kwa sababu wanaifanya hii kazi na hawawezi kusema wanaongea kila kitu wanachokiona.
Mimi nahisi ni busara sana kuwa na subira, kusubiria kuona maamuzi ya mwisho itakuwaje. Yeah.
Sawa, sasa tunasubiri taarifa kwa sababu jeshi la maji la nchini Kenya limesema kwamba watatoa taarifa kwa kile ambacho kitaendelea ama watakachokiona. Subscribe kwenye channel ya SNS kwa taarifa nyingi zaidi.